Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na siku ya wapendanao. Nadhani unaelewa kabisa kwamba bwana ni siku chache tu zimepita baada ya siku ya Valentine's Day ku happen, na kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba huko mitandaoni bwana kumekuwa na maneno mengi na watu wamekuwa wakizungumza vitu vya hapa na pale, na moja kati ya vitu ambavyo wadau wamekuwa wakivizungumza bwana ni kuhusiana na issue ya zawadi ambazo hawa mastaa wamekuwa wakipeana. Kuna zawadi ambazo mastaa wetu hapa Bongo wamekuwa wakipeana. Tunazungumzia kapo mbili ambazo zina trend zaidi hapa Tanzania. Nazungumzia kapo ya Konde Boy na POSHY Queen, lakini pia vile vile upande wa pili huku kuna kapo ambayo imedumu tokea mwaka juzi kama sikosei. Hii ni kapo ya Diamond Platnumz na bibie Zuhura ama Zuchu. So ni kwamba kwa siku ya Valentine's bwana ilikuwa ni weka tuweke, piga tupige. Ukiweka ugoko watu wanaweka chuma, ukiweka jiwe watu wanakuja na nondo. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kwa mujibu wa jambo ambalo tumeliona kutoka kwa Konde na kijana Diamond ni kwamba kila mtu alikuwa analetewa zawadi na mpenzi wake. Kwa mara ya kwanza kabisa Zuchu alimpelekea simu aina ya iPhone 15, the latest iPhone. Ni kwamba Zuchu bwana alimpelekea Diamond iPhone 15. Baada ya Diamond kupokea ile iPhone na kuposti huko mitandaoni, basi moja kwa moja ghafla tu tukaona pia katika ile dinner walivyotoka out Harmonize na POSHY Queen kwenye dinner party pale ambao walikuwa nayo, ni kwamba POSHY akamzawadia pia Harmonize iPhone 15. Yani kwamba Diamond kule kapewa iPhone 15 na Zuchu, huku pia POSHY na yeye pia amempa Harmonize iPhone 15. Baada ya hapo ni kwamba mambo mengine yakaendelea, kila mtu alikuwa anamsurprise mpenzi wake, video zikasambaa na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day ni kwamba tukamwona Harmonize naye pia POSHY akaandika ujumbe mzuri sana kumshukuru Harmonize na kumuonyesha kuwa anampenda. The same thing applies pia kwa Harmonize, naye pia alifanya hivyo hivyo kwa POSHY Queen, lakini hakuishia hapo, Harmonize akamzawadia mama mzazi wa POSHY Queen gari kwa ajili ya kumpeleka mjukuu shuleni. Sasa basi, huku upande wa Diamond na Zuchu bwana ni kwamba Zuchu hakuishia hapo, na yeye akampa zawadi nyingine tena Diamond, akampa zawadi ya saa. Na hii saa bwana ni moja kati ya brandi maarufu sana, ni moja kati ya brandi maarufu sana huko duniani, tunaweza kusema hivyo. Yani ni brand fulani hivi ambazo tunaonaga marapa wakubwa tu maarufu huko duniani wanavaa. Unajua kabisa kwamba kwenye swala la brand kubwa na maarufu na expensive hapa duniani za saa, tunajua kwamba kuna Rolex, kuna AP, alafu kuna Patek Philippe, bwana kuna Richard Mille na nyingine kibao. Sasa Zuchu bwana amemnunulia saa ya kijanja kabisa Diamond, na hii ni saa ya gold aina ya Patek Philippe, na saa hiyo bwana amemzawadia Diamond. Sasa hii saa bwana ni of course brand ni brand nzuri kiukweli. Patek Philippe always ni moja kati ya best brand ambazo zipo kwenye issue hii ya saa kwa muda mrefu sana, ni kwa miaka mingi. Hawa jamaa wanatengenezaga saa kali sana na brand yao imekuwa kubwa hata kwenye nyimbo za marapa maarufu huko Marekani wakina Future nani waga wanazitaja tu hizi Patek Philippe na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Sasa hiki kitu ambacho kimefanyika bwana, maana hii video ilisambaa sana ya kumuonyesha Zuchu akiwa amemnunulia Patek Philippe Diamond ya gold. Ni kwamba moja kwa moja bwana, kuna jamaa anaitwa Dubstone Store. Huyu jamaa bwana, yeye huaga anazungumzaga kuhusiana na vitu feki ambavyo Diamond anavaa au anapewa. Sasa kwa hii saa bwana, huyu Dubstone Store na yeye pia amekuja na maneno kidogo ya kuzungumza kuhusiana na zawadi hiyo ambayo amepewa na bibie Zuhura au Zuchu ambaye ndiye mpenzi wake sasa hivi Diamond Platnumz. Ni kwamba huyu jamaa yeye amekuja amesema kwamba bwana, watu wengi wamenitag ili niseme kama hii ni original ama sio. Anyways, Patek Philippe ni saa ambazo ni ghali sana na bei zake. Huyu jamaa ni mtaalamu wa hivi vitu anazungumza hapo sasa. Ameposti katika, ameweka hapo maoni yake kuhusiana na hii saa ya Diamond. Amesema hivyo kwamba Patek Philippe ni saa ambazo ni ghali sana, yani bei yake ni kali, yani bei yake huanzia milioni 60, lakini bei hii ni ngumu sana kuipata kutokana na uadimu wa hizo Na uadimu wake. Hivyo basi bei zake za sokoni huanzia kuanzia milioni 200 hadi bilioni za hela. Patek Philippe hutengenezwa na material ya aina tatu kama vile stainless steel, platinum au gold halisi ambayo ni 18 karat gold. Akaendelea kusema kwamba bwana, bei kubwa ya Patek husababishwa na kwamba huzalishwa kwa uchache, material yaliyotumika na muda uliotumika kutengeneza. Na vile vile ni kwamba Patek Philippe imekuwa na jina kubwa miongoni mwa wapendwa na miongoni mwa wapenda saa, hivyo basi hupelekea kupandishwa bei kwa mfumo wa demand and supply. Yani watu wanavyozidi kuzihitaji basi na zenyewe nazo pia bei zinazidi kupanda, kwa sababu watu wengi sana wanazikubali huko duniani. Kuna mtu amesema bwana, je, saa ambayo Zuchu amempatia Diamond ni original? Well, wakati sina wasiwasi na utajiri wa Zuchu na uwezo wake wa kupata hela ya kununua Patek, wasiwasi utabaki kwenye packaging tu, maana Patek Philippe za milioni 200 huaga wanaweka kwenye box ambalo anasema kwamba Patek Philippe ambayo inauzwa milioni 200 kuweka kwenye boksi ambalo halina logo ndio wasiwasi hapo unapoanzia. Yani huo ndio wasiwasi pekee. Mengine nitawaachia watu waamue. Muhimu saa imependwa na aliyeipokea. So hapa in short ni kwamba jamaa anasema kwamba packaging ndio inayoonyesha ina give out kwamba hii saa ni feki. Umeona bwana, yani hicho ndo kitu huyu jamaa hajataka tu kutoboa moja kwa moja, ametumia akili lakini kwa mtu ambaye ana akili kubwa ya kufikiria mambo anaelewa kabisa kwamba hapa bwana wanazungumzia kwamba hii saa ni feki, kwa sababu packaging ya Patek Philippe mtu unatoa milioni 200 afu unaletewa kwenye box nyeusi ya Kariakoo, watu wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo Patek Philippe kama ni original, yeah, na thamani yake milioni 200 lazima ingekuwa na logo, box ingekuwa ni kubwa na lina mechanism ya kuifungua, lakini pia vile vile lazima iwe na logo ya Patek Philippe pale juu. Kwa hiyo wadau wanaona kwamba hii bwana ni feki, hii saa ni feki aliyopewa Diamond. Lakini it is what it is. Kinachomata ni idea ya kwamba mtu alifikiria kumletea mpenzi wake saa na aliyeletewa saa ameifurahia. So hicho ndo kinachomata. Lakini kuhusiana na issue ya authenticity ya hii saa kwamba ni original au la, wadau wameshaanza kudosoa dosoa na kudai kwamba kuna possibility kubwa sana kutokana na packaging ya hiyo saa inaonyesha kabisa kwamba saa sio real, na ukizingatia kwamba saa za Patek Philippe ambazo ni za real gold huwaga zinauzwa mpaka milioni kuanzia milioni 60 mpaka milioni 200. Unaona bwana, jamaa kamalizia hapa kusema kwamba bwana, lengo la kutumia video hii ni fair use na kuelimisha. Kama unahisi video hii imekiuka haki miliki, tafadhali wasiliana nasi DM na tutaishusha. Jamaa ameandika hivyo, yani hataki matatizo. Bwana hataki matatizo yoyote, ameamua tu aweke hivyo, atoe elimu alafu atembee. Sasa wadau huku bwana ndio wamekuja kuweka maoni yao. Wadau huku wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mmoja anasema hiyo kofia kweli alisemaga hiyo kofia ya nguo nyingi. Okay, ni kwamba Diamond bwana amevaa ile kofia yake ambayo alipokonywaga Dodoma akang'ang'ania irudi, akasema kwamba inaendana na nguo nyingi. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, so ni sawa na macho matatu uikute kwenye cover la Tecno. Huyu jamaa ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, da, nimeiona ile kofia yetu ya nguo nyingi. Kwa mtu anasema bwana, Patek Philippe OG zenyewe zinakuwa na packaging ya kueleweka jamani. Mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa sababu bwana, hii kofia si ndio ile aliyovaaga Dodoma ya wadau bwana, wamekuja huko, anakuambia wamekuja huko wameshikilia issue ya kofia. Umeona bwana, ile kofia ambayo Diamond aliivaga Dodoma ikatrend bwana, baada ya kupokonywa na shabiki, ndio hiyo alikuwa ameivaa wakati anapokea zawadi hiyo ya saa pale na Zuchu. Kwa hiyo wadau huko kwenye comment bwana wamekuja kuzungumzia issue ya kofia. Kwa ndugu yangu anasema bwana, Philippe Patek ya bei rahisi ni milioni 500. Sasa Zuchu hajawahi kuishika hiyo hela mpaka anaacha mziki hiyo. Kama hii niliyovaa hapa ni milioni 500. Mdau anakuambia hivyo kwamba Patek Philippe bwana inauzwa milioni 500. Watu hawana dogo bwana. Kwa ndugu anasema bwana, haya bwana tunashukuru. In short ni kwamba Zuchu Patekika. Mtu amekuja kuandika hivyo. Umeona bwana, kuna mwingine anasema bwana, hiyo Patek Philippe bwana ambayo Zuchu amemnunulia Diamond ni ya kutoka kule Kimara Bonyokwa. So hayo ni maoni ya wadau, na wewe pia ukiwa kama mdau nataka nikupe nafasi hii uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.